Mgeni wa balozi wa Japani ndugu Misawa Yasushi ambaye amekuja kuanza kutembelea ofisi ya makamu wa rais na kubadilishana mawazo katika utekelezaji na mashirikiano mbalimbali baina ya Tanzania na serikali ya Japani, hasa hususan katika upande ambao tunaosimamia upande wa mazingira. Kikao chetu kilikuwa kizuri sana kwa sababu nakumbuka kwamba historia yetu sisi na Japani imeanza muda mrefu sana, na uwekezaji mkubwa ambao Japani wameendelea kufanya kwa miaka hii yote katika sekta mbalimbali, ujenzi wa miundombinu ya barabara, lakini sekta ya maji, sekta ya elimu na mambo mengine nitambuka, ikiwepo sekta ya afya. Lakini leo majadiliano yetu makubwa yalilenga hasa katika suala zima jinsi gani Tanzania tunaweza kushirikiana na Japani katika upande wa kushughulikia masuala ya mazingira. Katika hili tuliwaomba wenzetu waangalie uwezekano, kwa sababu ninavyofahamu Tanzania tu miongoni mwa jambo ambalo kubwa tunalifanya sasa hivi ni kuendea katika utaratibu wa jinsi gani tunaweza tukapata nishati mbadala ya kupikia. Sasa tumetoa maelekezo katika taasisi zetu kama mnavyokumbuka kwamba itapofika Januari 2024 na Januari 2025, kwa kufuata yote ni kwamba kipindi hicho taasisi zina watu wengi, zinawalisha watu wengi, ziweze kutumia nishati nyingine mbadala badala ya kutumia kuni na mkaa. Katika hili tumeliomba wenzetu waangalie kupitia taasisi yao ya JICA kama kuna uwezekano kuchukua baadhi ya shule kuanza kuweka mitambo ya nishati nyingine mbadala, hasa matumizi ya gesi ambayo imeonekana yana faida kubwa zaidi, si kiuchumi peke yake na kimazingira kwa kiwango kikubwa. Na kikao hichi kinaonyesha jinsi gani Tanzania imekuwa na ushirikiano mkubwa na nchi mbalimbali, na huu ndio mwenendo wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuipanua demokrasia ya Tanzania, kuhakikisha kwamba nchi yetu inaweza kuwa na shirikiano na nchi mbalimbali. Na hivi karibuni naona kwamba wiki iliyopita tuliweza kuwa na viongozi kutoka nchi ya Norway. Leo hii tumekuwa na viongozi kutoka Japani. Hii ni mwendelezo wa sera ile ile ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba swala la kidiplomasia linaimarishwa sana kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu, na hususan katika ofisi yangu ni swala zima la kupambana na mazingira na mabadiliko ya tabia nchi.